Niko na mzee wangu hapa ambaye mzee wangu nakumbuka mara mwisho tulikutana kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid pale Arusha, bila shaka.
Ndio.
Leo hii nimefurahi sana kukuona hapa. Pengine utueleze nyumbani ni wapi haswa na imekuwaje umefunga safari asubuhi na mapema uko ndani ya uwanja wa Liti?
Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Ikulu yangu ndogo sasa hivi iko Babati hapo Manyara. Nimeona
Ikulu ndogo iko
iko Babati Manyara hapo.
Leo hii mapema kabisa, kipi ambacho kimekusukuma kusogea kwenye viunga hivi vya uwanja wa Liti?
Kichwa nisukuma kusogea kwenye viwanja hivi vya uwanja wa Liti. Kwanza nilisikia kwenye mtandao fulani, nikasikia eti jamaa moja dunduka moja anasema eti Simba sisi ndio wenye nchi. Nikashtuka ikanichoma sana. Nikamwambia acha niwatafutie jamaa ili niwape elimu. Sasa hivi Tanzania, sasa mpaka sasa hivi Tanzania kuna nchi hizi mbili. Nchi ya kwanza inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake Philip Mpango kutoka Tanzania bara. Nchi ya pili inaitwa Jamhuri ya Muungano wa wenye nchi wa Tanzania, rais wake Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji kutoka Zanzibar. Ni sawa sana kule Italia. Italia kuna Italia, hapo kuna Vatican. Hasa mtu kama anabisha hapo, huyo ni bishi wa kurisi. Hata umpeleke India haponi, kwa sababu bishi wa kurisi hawana dawa. Hawa Simba sio wenye nchi. Simba pale, Simba ni nyara ya serikali. Kwa mfano pale Simba pana zoo Dar es Salaam, nafahamu kama ninazofahamu kuna zoo tatu. Zoo ya kwanza inaitwa Dar es Salaam Zoo, hapo kuna Bunju Zoo, hapo kuna Msimbazi Zoo. Hizi zoo mbili hizi ni za Mo. Anamiliki, anafuga wanyama wa aina ngapi? Wanyama ninaofahamu wanyama wa aina nne. Kuna simba mwenyewe mwekundu anaitwa Red Lion, halafu kuna punda, halafu kuna nungunungu, halafu kuna boko. Sijui kama ameongeza wanyama wengine. Kwa hiyo Simba ni nyara, wote hao wako ndani ya Simba.
Hao wote wako ndani ya Simba.
Kwa hiyo Simba ni nyara ya serikali. Hao ndugu zake kina boko, kina punda, wakina nungunungu ni nyara ya serikali. Iko chini yetu. Ukitaka kumuua Simba kwanza upate kibali kwetu. Kinyume na hapo wewe jangili utafungwa jela miaka 30. Hamna msamaha wa rais wala waziri mkuu.
Mzee wangu, kwanza nikusifie, umepoa, yani umewaka.
Ndio.
Itoshe kusema kwamba umetisha kweli kweli.
Yes.
Suti ya rangi ya kijani na manjano haishabiani na chama fulani au hii ni kwa ajili ya timu fulani?
Lazima upate elimu kidogo. Unajua elimu ni bure.
Tupe elimu.
Yes. Yanga imezaliwa mwaka 1935, Simba 36, CCM 77. Ila sehemu alipozaliwa akamwambia kachague rangi. Mara ya kwanza walienda Simba, wakakuta kuna rangi hizi mbili, kuna nyekundu na nyeupe. Kucheki nyekundu akasema kwanza hii ni rangi ya warembo mdomoni, tena ni rangi ya hatari, wakaitema. Kwenda nyeupe akasema kwanza hii ni rangi ya manesi hospitalini, pili rangi ya wafanyakazi buchani, wakaitema. Wakaenda Yanga, kwenda Yanga kutana kijani hii. Matembele, mchicha, kisambu na kadhalika wakabeba. Hawajakabidhi kukutana na rangi ya manjano. Mama yangu, huu ni uchumi kwa maana ya madini. Wakabeba. Hawajakabidhi kukutana na rangi nyeusi. Ala, sisi wenyewe wa Afrika wakasema tuchukue nyekundu, si Al-Shababu au Boko Haramu au IS au waganga wa kienyeji. Hapana, sio waganga wa kienyeji. Kwa hiyo ukiona paa utazani pe, na ukiona pe utazani paa. Ni rangi ya CCM chama dume na rangi ya Yanga club dume. Kwenye upande wa rangi CCM na Yanga ni mapacha. Yanga kulwa, CCM ni doto. Hata kama unabisha wewe ni mbishi wa kurisi, hata upelekwe India uponi, kwa sababu bishi wa kurisi hauna dawa. Na hiyo hela yako nunulia matunda poli, ule atakusaidia kwenye kohozi majumba hayo.
Mzee wangu anakwambia ukiona paa utazani pe, ukiona pe bwana.
Utazani pe, na ukiona pe utazani pa.
Hiyo bwana, mzee wangu umenikosha sana. Sasa nataka twende moja kwa moja kwenye kikosi cha wananchi.
Yes.
Leo hii mnamkosa Djigui Diarra, nafahamu kwamba huyu ni moja kati ya nyota ambao unawakubali zaidi.
Sana dakika mpaka mishale ule.
Tupangie kikosi chako leo hii, msaidie Mwalimu Nabi ambaye anakutazama hivi sasa. Unaenda na kikosi gani dhidi ya Singida leo hii?
Leo ndani ya Singida mimi ninavyoona namba moja pale atakuwa Metacha Mnata kwa leo. Mbili atakuwa pale Juma Shabani, kipimo cha mabeki wazee kama kina Onyango na kina Wawa. Tatu pale atakuwa Kibwana Shomari, na pia hiyo ni mashine ya kukoboa, haiachi chuya wala kichuya. Ukienda nne pale atakaa pale DJ, lakini sio mwanamuziki, ni Dickson Job kwenye mabano Sergio Ramos. Ukienda tano BNM Bakari Nondo Mwamnyeto. Sita mkata umeme muondoka na luku za watu. TANESCO akisinzia transfer kwa pana anaondoka nayo. Yaani Kilitombo Bangala. Ukienda sawa pale kama kawaida Yesu Jesus Lukapeli Moloko. Ukienda nani, mama yangu daktari wa mpira Alhaji Ali Deucho anautibu mpira mpaka anatulia.
Alhaji.
Alhaji Ali Deucho. Ukienda tisa mume wake Aisha Manule ofisi kalala Malele, mzee wa ng'ombe nyingi. Mwamba na ng'ombe mpaka Longido. Hatari.
Mzee wa ng'ombe nyingi.
Aya, ana ng'ombe mpaka Longido. Ukienda kwa Mayele unakunywa maziwa mpaka utembee tembee ya chubwi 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 kama kutikutele shiba maji. Tisa ukisikia ki milango yote inafunguka. Yaani inafungua mpaka Lukuji.
Hiyo 10 sasa hiyo.
Hiyo ndio 10. 10 ukisikia ki milango yote inafunguka, yaani inafungua mpaka Lukuji, Ukaenda 11 mama yangu chizi maarifa BM Bernard Morrison. Ah, hatari wanayo, kazi wanayo hawa. Hawa lazima watakalia jiletu.
Bwana, leo hii hamna Singida amepotea ngapi? Mara ya mwisho mliondoka na chuma mbili. Leo hii hamna unaziona ngapi?
Kwa sababu hawa ni ndugu zetu, tunataka kuwaumiza sana. Tunaweza tukapiga tu miguu ya toyo kwa nguzo ya uyoga. Yani miguu ya toyo kwa nguzo, yani 2-1, kwa sababu ni ndugu zetu hawa. Hawa tunapanda ndege tunaondoka zetu. Maana sisi sasa ni vijana wa airport. Tunalala airport. Unaamkia airport, unalala airport.
Tuone moja kwa moja unazungumziaje mafanikio ya Young Africans, historia iliyoweka kufika hatua ya fainali michuano ya Afrika, shirikisho barani Afrika?
Hawa mimi nawaambia Yanga imefanya kazi kubwa sana. Hawa Simba wanasema eti walifika eti nani finali. Ile sio finali. Makombe, maana tajiri mmoja akajitokeza akatengeneza kombe lake, asema jamani njoni sisi tuchezee timu nne tayari umechukua eti umefika finali. Hasa lakini hii Yanga sasa hivi hii ni shida. Nimesema kama kawaida hii Yanga sio kucheza Tanzania. Ilikuwa ikacheze kama Misri au South Africa ndio ligi yake. Hapa Tanzania tutacheza kina Madunduka hawa, hamna kitu. Kwa hiyo nakwambia Yanga ni shida kwa sababu sasa hivi tuna mpango, tumepanga, tumeanza, huyu Nabi ni profesa. Tumeanza kuchukua ngao ya jamii tumeweka hapa. Sasa tutachukua kombe la ligi tumeweka hapa. Sasa tuchukue kombe la FA hapa, la Azam Federation tunaweka hapa. Tunataka kuchukua kombe lile kubwa tunaweka hapa. Yaani tunabeba mwaka tuache hata kikombe cha kahawa tunabeba.
Hamna mtakachoacha.
Hatuache. Nia yetu hiyo.
Sasa mimi leo hii bwana, naomba utume salamu kwa wale ambao wanakutazama. Ni kipi ambacho unaweza kuwaeleza? Waeleze kwamba umeshafika hapo mapema, wanaojivuta vuta bado waambie kinachoendelea hivi sasa.
Mimi jamani nimeshafika hapa nani Liti hapa Singapore hapa Singida. Kwa hiyo wanaojivutavuta wajisogeze.
Bwana, Singida unaita Singapore?
Singapore, hapa ni Singapore. Singapore Singida hapa tuko Singapore hapa.
Ndio.
Hata nawaambia wale ambao walioko njiani waongeze mwendo kidogo wawahi hapa ili tuweze kuja kuonyesha jambo letu hapa Singapore hapa kidogo.
Bwana, mimi nashukuru sana mzee wangu, nikutakie maandalizi mema ya mchezo wa leo.
Oh, nashukuru bwana.
Bwana, hii ni kutokea Singidani.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Sawa sawa, nashukuru bwana.
Asante mzee.